Habari. Kweli, mimi naitwa Augustino Mwogosi, nimepokea wito mzuri kabisa wa kuja kusema na nyinyi. Ni wanafunzi? Okay. Basi vizuri. Ujumbe wangu wa leo sio mkubwa, ni mdogo tu, kwa sababu nimeambiwa ninatakiwa nitumie nusu saa. Nasema wewe ni zaidi ya ulivyo, fungua uwezo wako. Hiyo ndio mada. Mada ndogo tu inasema wewe ni zaidi ya ulivyo, fungua uwezo wako. Sawa. Sasa yupo mshairi mmoja anaitwa Jalal al-Din Muhammad Rumi. Ni mshairi. Yeye aliwahi kusema ulizaliwa na mbawa, hukukusudiwa kutambaa. Sawa, hivyo usitambae. Unazo mbawa, jifunze kutumia hizo mbawa kuruka. Sisi tunaelewana hapo eh? Wewe umezaliwa na mbawa, kama umezaliwa na mbawa tunakutegemea ufanye nini? Uruke, si ndio? Lakini sasa badala ya kuruka tunakuona unatambaa. Sasa ndio mada hii inayosema wewe ni zaidi ya ulivyo. Sawa? Unatakiwa ufanye nini? Ufungue uwezo wako. Kwa hiyo hebu jiangalie, tafakari. Utagundua kwamba baada ya hichi ambacho naenda kukushirikisha, utagundua kwamba wewe unavyo vitu vingi sana, lakini kilichopo ni kwamba haujataka kuvitumia vile ambavyo unavyo. Sawa sawa? Ndio hapo tunasema umezaliwa na mbawa, basi usitambae, badala yake unatakiwa kufanya nini? Zitumie hizo mbawa kuruka. Huyu Rumi yeye aliwahi kusema pia, akasema acha kuigiza kama wewe ni mdogo, wewe ni mkubwa kama ulimwengu kwenye mwendo wa kusisimua. Kuna watu tunaishi chini ya uwezo wetu. Sawa, tunaishi chini ya uwezo wetu. Vipo vipaji vingi ambavyo tumejaliwa navyo, lakini kwa sababu aidha kuna watu wanatuambia sisi hatuwezi, kuna watu wanatuambia sisi ni wadogo, kuna watu wanatuambia au kuna fikra ambazo tunazo juu ya sisi inatufanya tusitumie ule uwezo ambao tumekuwa nao. Sawa. Wangapi washawahi kuambiwa, sikia hii? Kuna mtu anaweza akakwambia kwamba wewe unasoma, kwa hiyo huwezi kumiliki biashara. Si ndio? Inawezekana vipi kuchanganya kuwa na biashara na kusoma? Si ndivyo hivyo? Yupo mwingine anaweza kukwambia kitu cha namna hii, anakwambia wewe kipato chako kidogo, kwa hiyo huwezi kuweka akiba. Sawa sawa? Una kipato kidogo sana, kwa hiyo huwezi kuweka akiba. Hebu jiangalie wewe kwa wiki unapokea shilingi 10,000, unawezaje kuweka akiba? Si unanielewa hapo? Hayo si maneno ambayo yamefanya tuwe chini ya uwezo ambao tumekuwa nao. Si unaelewa? Yupo mwingine anaweza kukwambia wewe huwezi kuanzisha biashara kwa sababu kuanzisha biashara unahitaji uwe na mtaji mkubwa. Sawa sawa? Na wewe huna huo mtaji. Sasa kutokana na hayo maneno ambayo tumekuwa tukiambiwa mara nyingi, tumejikuta tunajifungia gerezani. Si ndio maana? Lakini naendelea, huyu mshairi wetu ambao tumemtaja anaitwa Rumi, si ndio? Ambaye ametuambia sisi tumezaliwa na mbawa, kwa nini leo hii tunatambaa? Aliwahi tena kusema, kwa nini unakaa gerezani wakati mlango uko wazi sana? Yaani wapo watu wamejifungia, sawa, katika kile ambacho wanaamini ndio maisha yao halisi, lakini kiuhalisia mlango uko wazi. Sio, unaelewa? Mlango ni nini? Fursa. Tunaziona fursa mbalimbali ambazo zipo, lakini kutokana na kwamba katika fikra zetu, katika mawazo yetu tumejazwa na uoga, uoga wa watu kutuambia juu ya sisi ambavyo sivyo tulivyo, au sisi wenyewe kujiaminisha katika vile ambavyo pia hatupo. Sawa sawa. Sasa ujumbe wa leo kama tunavyosema, wewe ni zaidi ya ulivyo. Wewe ni zaidi ya nini? Nani anaamini kwamba yeye yuko zaidi ya alivyo? Basi safi. Sasa tutajua kwa nini, namna gani unaweza ukafungua hicho ambacho unacho kidogo kidogo tu. Mwandamizi, itabidi hizi nusu saa ziongezeke tena kidogo, kwa sababu nimeona sura zimefurahi hapo. Kwa hiyo nitaomba tuongezee kidogo hapo. Sawa. Sasa jambo kubwa ambalo unatakiwa ulifanye ni nini? Kujitambua sasa. Sawa sawa? Ujitambue wewe ni nani. Tutaanzia ujitambue wewe ni nani.
Na ukijitambua wewe ni nani, njia pekee ni kuweza kufikia ule uwezo wako ambao unatakiwa kuwa nao, uwezo. Sasa ni vipi mtu anaweza kufikia uwezo wake kamili? Yaani ni namna gani ambavyo wewe unaweza kuwa zaidi ya vile ambavyo upo sasa? Ni namna gani wewe unaweza kudiscover au kutoa kile ambacho wewe ndio unatakiwa kuwa ili watu wakujue, ili uweze kutoa kile ambacho ili uweze kupata faida kutokana na vile ambavyo ulivyo. Sasa jambo la kwanza kabisa, kuna kitu kinaitwa mawazo mgando. Jambo la kwanza unatakiwa kulifanya ni kuondoa mawazo mgando, sawa sawa, na kuweka mawazo yanayokuwezesha wewe kukua. Sawa. Kuna mwandishi mmoja anaitwa Carol Dweck, ameandika kitabu kinaitwa Mindset, The New Psychology of Success. Ukiweza kukipata hicho kitafute. Anasema kinaitwa Mindset, The New Psychology of Success. Sawa? Mindset ni kama uwezo, uwezo uliojaliwa wewe, si ndio? Sasa new success to new psychology to success, maana yake ni kwamba mafanikio yako wewe kama binadamu, uwe ni mwanafunzi uko shuleni, uwe ni mfanyakazi au uwe ni mfanyabiashara, yanaathiriwa sana na jinsi ambavyo unafikiria. Sawa sawa? Yanaathiriwa na nini? Jinsi ambavyo unafikiria. Unafikiria kuhusu nini? Jinsi unavyofikiria kuhusu kipaji ulichokuwa nacho, jinsi unavyofikiria kuhusu uwezo uliokuwa nao. Unaelewa? Kwa hiyo ili sasa uweze kufikia mafanikio, maana yake ni kwamba inabidi utoke kutoka kwenye mawazo yale ambayo tunaita mawazo ya mgando, uwe na mawazo ambayo ni ya kukua. Sasa watu wenye mawazo ya mgando huwa wanaamini nini? Wanaamini kwamba jinsi walivyozaliwa ndivyo hivyo, hawawezi kubadilika. Uwezo wake, kipaji chake, uwezo wake wa akili utabaki hivyo hivyo kwa sababu ndio amezaliwa hivyo. Si tunaelewana hapo? Yupo mtu amezaliwa na hana mkono, anaamini kwa sababu mimi sina mkono siwezi kuandika. Si tunaelewana? Anaamini kwamba kwa sababu hana mkono basi hataweza kufanya nini? Hataweza kuandika. Yupo mwingine anasema kwa sababu mimi nimezaliwa sijui namna gani. Kuna watu wanaamini kwamba wamezaliwa hawana akili, kwa hiyo mimi siwezi kufaulu. Sasa watu wenye mawazo ya namna hiyo tunawaita watu wenye fixed mindset, kwamba wamezaliwa wakiamini kwamba kipaji alichokuwa nacho ndicho hicho hicho, hakiwezi kukua zaidi, au uwezo wa akili aliyokuwa nao ni huo huo, hauwezi kukua zaidi. Sasa Carol Dweck kwenye hicho kitabu chake anawaita hao watu ni watu wenye mawazo mgando. Anatoa kama ushauri watu wabadilike, wawe na mawazo yanayobadilika, mawazo yanayokuwa. Sasa ukiwa kwamba wewe una mawazo ambayo ni mgando, maana yake hauwezi kuamini kwamba uwezo wako unaweza kuongezeka. Hilo ni jambo la kwanza. Sasa kutokuamini hivyo kutakupelekea wewe kutaka kujionyesha kwamba una akili nyingi au una uwezo, si ndio? Kwa sababu wewe umeshajiaminisha kwamba mimi ndiko hivi ndivyo nilivyo. Sawa sawa. Kwa hiyo sasa, kwa sababu mimi sina uwezo, nachojaribu kufanya ni kutaka kuwaonyesha watu kwamba mimi uwezo nao, ingawa akili yako inaikuambia kwamba wewe huna uwezo. Kwa hiyo utakapojaribu kukifanya, utakuwa unaepuka kitu kinachoitwa changamoto. Yaani ikitokea changamoto, wewe utakuwa unafanya nini? Unaikimbia, kwa sababu unataka watu wakuamini kwamba wewe unafanya nini? Wewe una uwezo. Sasa suluhisho ni kwamba kuikimbia changamoto, kwa sababu changamoto ikija unahofia unaweza ukafeli, alafu watu wakafanya nini? Wakakucheka. Sisi tunaelewana hapo? Kwa hiyo hiyo ni sifa namba moja ya mtu mwenye mawazo mgando, anakimbia changamoto. Lakini kwa mtu ambaye ana mawazo ya kukua, huyu ni mtu wa tofauti sana. Yeye changamoto ndio kwanza anazifanya nini? Anazifuata. Sisi tunaelewana? Ninaposema changamoto ni nini? Matatizo yanayotokea katika jamii, si ndio? Haya mambo ambayo yanatokea katika jamii, sisi tunatakiwa tuyatafutie suluhisho, si ndivyo hivyo? Lakini huyu mtu mwenye mawazo mgando hataki kuyatafutia suluhisho kwa sababu anahisi akiwa anatafutia suluhisho yale mambo, watu wanaweza wakamtambua kwamba yeye hana uwezo. Si unaelewa hapo eh? Kwa Kwa hiyo anakimbia. Lakini huyu mwingine huyu ambaye yeye mawazo yake yanakubali kubadilika, yeye anazipokea zile changamoto. Sawa. Kwa hiyo anapozipokea zile changamoto, maana yake ndani yake pia anakuwa na kitu ambacho tunaita anakuwa na uwezo wa kuvumilia yale magumu ambayo yanatokea. Lakini huyu mwingine yeye atakata tamaa kirahisi, si ndio? Kwa sababu akishaona kuna changamoto pale imekuja kidogo hivi, anakata tamaa. Nitakupa mfano. Kwa mfano umeambiwa nataka kuanzisha biashara ya kuuza nguo, si ndio? Unasema mimi nataka kuuza nguo. Okay. Watu wanasema kama unataka kuuza nguo, mtaji wa kuuza nguo ni shilingi milioni 1. Hiyo si changamoto tayari, si ndio? Wewe kama mwanafunzi unaweza kupata milioni 1? Inawezekana ikawa ngumu, si ndivyo hivyo? Sasa huyu kwa sababu anataka kuwaonyesha watu kwamba yeye anajitutumua, ameshajiaminisha hana uwezo. Kwa hiyo anachojaribu ni kuwaonyesha tu watu kwamba ana uwezo. Kwa hiyo kwa kukimbia nini? Changamoto. Kwa hiyo atakapotoka hapo ataanza kusema juu, ataweka visingizio vingi vya kushindwa kuanzisha nini? Kuanzisha ile biashara ya ile nguo ambayo yeye ndio anaitaka. Si tunaelewana? Lakini huyu wa pili mwenye mawazo ya kukua, yeye anaweza akawa mtu tofauti. Atakachokifanya atasema okay, mtaji wa nguo ni shilingi milioni 1, lakini je, mimi nina uwezo wa kupata shilingi ngapi kwa mwezi? Nina uwezo wa kupata shilingi 5,000. Sawa sawa. Sasa ili nifike kuifikia kuipata milioni 1, inabidi niidundulize hii 5,000 kwa muda gani ili niweze kufikia kwenye milioni 1? Sawa sawa. Zipo fursa gani ambazo naweza nikazitumia nikaifanya 5,000 yangu ibadilike kuwa milioni 1? Tunaelewana hapo? Kwa hiyo umeona watu wawili wanavyowaza. Kuna mmoja anakimbia tatizo, kuna mwingine anatafuta namna ya kukabiliana na nini? Na lile tatizo. Kwa hiyo wewe ambaye uko hapa, nadhani umekuja kwa lengo la kujifunza kubwa, sawa sawa. Unatamani kufikia mafanikio, na katika kufikia huko mafanikio unaona kabisa zipo changamoto katika kuzifikia hayo mafanikio. Changamoto moja hapo, kama wewe unataka kuanza biashara, changamoto kubwa ya watu wanasema ni mtaji. Lakini huo mtaji huo kama ni milioni 10, milioni 10 inaanza na shilingi ngapi? Shilingi moja, si ndio maana? Tunaelewana hapo? Kwa hiyo zipo mbinu ambazo nitakueleza hapo mbele chache ambazo unaweza ukazitumia kuweza kufikia mtaji ambao ulikuwa unataka kuufikia. Sawa sawa, kwa jambo lolote ambalo ulikuwa unataka kufanya kulifanya. Ndio maana tunasema wewe ni zaidi ya ulivyo. Fungua uwezo wako. Sawa sawa. Haya, muangalie huyu jamaa ambaye yeye anakata tamaa. Sawa. Yeye sasa kwa sababu anakata tamaa hawezi kufanya juhudi. Yeye anaona ukifanya juhudi, juhudi hizi hazilipi, kwa sababu yeye anaamini mimi uwezo wangu ni mdogo. Kwa hiyo kwa nini nijisumbue katika kufanya nini? Juhudi. Lakini huyu mwingine mwenye growth mindset, yeye anachokifanya anaongeza juhudi, anafanya juhudi katika yale ambayo katika zile changamoto zinakuwepo, lakini anaendelea kupambana. Anasema okay, nahitaji milioni 10, uwezo wangu ni shilingi 5,000, lakini kwani sina namna nyingine ya kuweza kufanya kazi nyingine kushoto, nyingine kulia, nyingine mbele, nyingine nyuma, ili badala ya kuwa napata 5,000 niwe napata 20,000, ili ninapoidunduliza ule mtaji wangu, badala ya kudunduliza kisehemu kutoka kwenye 5,000 utakuwa nadunduliza kisehemu kutoka kwenye 20,000. Unaongeza juhudi, si ndio? Kuongeza juhudi huku maana yake tafuta chanzo kingine cha mapato kutoka kile ambacho ulikuwa nacho unakiongeza. Sasa ukifanya juhudi, huyu mwingine yeye hataki kufanya juhudi kwa sababu ashaamini uwezo hana. Sawa sawa. Lakini unatakiwa ufunguke, funguka, ukue, kwa sababu wewe hauko hivyo ambavyo unahisi upo. Sawa. Mwangalie huyu ambaye mwenye fixed mindset. Hapa nazungumzia watu wawili, huyu mmoja ambaye ana mawazo mgando na huyu mwingine mwenye mawazo ya kukua. Sawa sawa. Huyo mwenye mawazo mgando kama ambavyo tumemuona, yeye hata akitingishwa hivi kupewa changamoto, unaambiwa ehe, wewe unataka kufanya biashara ya nguo. Wewe unafikiria nguo ni rahisi namna hiyo? Una wateja wa nguo? Utaulizwa, unapewa criticism, si ndio? Watu wanakuchallenge, watu wanasema nini? Wanakipondea kile ambacho unatamani wewe kutaka kukifanya, wanakiongelea katika upande ambao ni nini? Ni hasi. Sasa huyu ambaye kwa sababu tangia mwanzo anakimbia changamoto, sawa, yeye sasa atakuwa anakasirika akiwa anapewa hizo Changamoto, si ndivyo hivyo? Lakini huyu mwingine akianza kuambiwa wewe unahisi nguo hapa shule zinauzika, zina wateja, kwake anaichukua ile kama nini? Kama fursa. Anaanza kuiwaza, ehe, yule jamaa amesema kwamba nguo nikianza kufanya biashara za nguo inawezekana nisipate wateja. Anaanza kuuliza uliza, si ndio? Kwa hiyo kumbe kwa huyu mmoja yeye akipewa hizo criticism, akipondwa na watu, yeye anayachukua yale kama sehemu ya kumfanya aboreke zaidi, awe bora, si ndivyo? Lakini huyu mwingine hivi vingine ndio vinafanya nini? Vinamkatisha tamaa, anapotea. Sawa. Okay. Sifa nyingine ya watu wawili, huyu mmoja mwenye akili mgando au uwezo mgando, na huyu mwingine ambaye anaruhusu kukua kwa akili yake. Huyu mwenye uwezo mgando, yeye akiona wengine wanafanikiwa, kiroho kinauma. Wangapi wamewahi kuumia kwa sababu rafiki yake amefanikiwa? Sidanganye. Anaumaga umaga, inauma. Wangapi? Wangapi? Hebu jaribu, iliwahi kukuuma kidogo, yaani ukahisi kanaumia hivi. Eh? Okay, hii saizi utajificha tu, lakini ukweli ni kwamba ukiona unaumia kwa sababu mwenzako amefanikiwa, wewe ni miongoni mwa wale wenye mawazo mgando. Na nakwambia unaelekea kidogo kuwa mchawi. Sisi tunaelewana? Yaani kwa mbali kwa mbali unaelekea kuwa mchawi, kwa sababu ni wachawi tu ambao hawapendi wengine wafanikiwe, si ndio? Lakini huyu mwenye mawazo ya kukua akimwona mwenzake amefanikiwa, yani anasonga hivi, unajua anachokifanya nini? Anaenda kumuuliza, ndugu, umefanya nini ili mpaka umefanikiwa ulikofanikiwa? Tunaelewana hapo? Sasa nakupa wewe sio kuja hapa kujifunza, na mimi nakupa mafunzo kwamba ukimwona mwingine amefanikiwa, badala ya kwamba kukaa na kukasirika juu ya kufanikiwa kwa yule mtu, badala yake unatakiwa ukifanye ni kukwenda karibu na yule mtu, kumwangalia na kumsikiliza na kusema naye juu ya mbinu gani amezitumia yeye kufikia nini? Mafanikio. Si ndivyo hivyo eh? Kuliko kwenda tu kusema amna wale ni wezi wale, amna huyu ni tapeli, amna huyu atakuwa anaibiaibia watu, hivi na hivi na hivi na hivi. Kelele kelele zinakuwa nyingi hizo. Wewe maana yake unaonekana ni mtu ambaye una fixed mindset. Lakini kama una growth mindset, utamuuliza ndugu, umefanikiwaje? Nataka kufanikiwa kama umefanikiwa wewe. Sawa sawa? Okay, jambo la pili, tumesema tunaangalia namna ambavyo tunaweza tukafikia uwezo wetu, tukautumia uwezo wetu, kwa sababu hivi tulivyo sivyo, tunahitaji kuwa zaidi, si ndio? Kwa la kwanza kabisa ni kubadilisha mtazamo kutoka kwenye ule mtazamo ambao ulikuwa ni mtazamo wa kimgando, tunakwenda kwenye mtazamo wa nini? Wa kukua. Hiyo ni la kwanza. La pili, jiwekee malengo na kuyasimamia, si ndio? Jiwekee malengo na kuyasimamia. Malengo ni nini? Malengo ni ile shauku tu, shauku ya kutaka kuwa mtu fulani, au shauku ya kutaka kufanya jambo fulani, au shauku ya kutaka kuwa na kitu fulani, si ndio? Nasema okay, mimi nataka kuwa na nyumba, si ndio? Mimi nataka kuwa best student, mimi nataka kuwa daktari mkubwa. Si malengo haya, si ndio? Sasa ili ufikie uwezo wako ule ambao unatakiwa kuwa kutoka hapa ulipo, usikaekae tu kizembe. Sasa unachotakiwa ni kukaa na kuwaza wewe unataka kuwa nani. Hiyo ya kwanza. Sawa. Ya pili, unataka kufanya nini? Unataka kuwa na nini? Hebu sisi hapa tuwaze, nataka kuwa na nini? Nasema okay, mimi nataka kuwa na nyumba. Hiyo si lengo lako, si ndio? Umeweka malengo. Sasa okay, kitakachofuata baadaye tutakuja tutaelezana. Nikishataka kuwa na nyumba, then what? Kukuwa na malengo. Kuna mwingine anakuambia wewe unaota wewe kuwa na nyumba wewe. Jambo la kwanza kabisa kabla hujafikia mafanikio ni kuweka lengo, si ndio? Alafu baadaye ni kutengeneza mikakati ya kuifikia lile lengo. Sisi tunaelewana hapo? Kwa hiyo anasema okay, malengo ni kitu gani? Malengo yako aina mbili makubwa. Kuna lengo moja linaitwa malengo madogo madogo, alafu ya pili inaitwa malengo makubwa, au malengo ya muda mfupi na malengo ya muda mrefu. Hiyo ndio point. Unaposikia malengo ya muda mfupi, yale malengo ambayo unataka kuyatimiza ndani ya miezi michache ijayo, labda miezi mitatu, minne, mitano au hata mwaka. Inaweza kuwa malengo ya muda mfupi. Lakini hapo malengo ya muda mrefu makubwa, Ambayo yenyewe yanahitaji labda miaka 5, 6, 7 kwenda juu, si ndio? Hayo ni malengo ya muda mrefu. Sasa unapokuwa unapanga saizi hapo ulipo, yaani mimi ningekushauri hata ukitoka leo unasema okay, rudi pale bwenini kwako pale, kaandike, chukua daftari au kalamu, ichore, andika malengo ya muda mrefu na malengo ya muda mfupi, bila kujali unayaona yana ukubwa gani. Sawa sawa? Hiyo. Sasa ukishaandika, sikia kinachofuata unatakiwa ukifanya hivi, andika thamani ya yale malengo. Thamani kimaanisha hivi, kinahitajika kiasi gani kwa maana ya fedha ili yale malengo yafanye nini? Yatimie. Kwa mfano, nataka kuwa na simu. Hilo si lengo bwana. Si ndio? Nahitaji kuwa na simu. Je, thamani ya hii simu ni shilingi ngapi? Thamani ya hii simu ni shilingi 400,000. Tunaelewana hapo? Haya, nataka kuanzisha biashara. Thamani ya hii biashara maana yake mtaji, si ndio? Mtaji wa hii biashara ni shilingi ngapi? Unaandika. Labda mtaji wa hii biashara ni 300,000. Umeweka pembeni. Kwa hiyo hebu kuwa na malengo mafupi yale ya muda mfupi, yaandike hata matano. Afu yale ya muda mrefu andika hata mawili. Sio, unaelewana? Tunaposema ya muda mrefu maana yake unasema labda miaka 5 kutoka sasa mimi nataka kuwa na nini? Unaandika. Tunakwenda pamoja? Unaandika. Sasa kinachofuata baada ya hapo nini? Tumesema ukishaweka lengo unaweka thamani ya lile lengo. Kinachofuata baada ya hapo, andika kipato chako unachokipata kwa mwezi au kwa mwaka au kwa siku, kwa namna yote tu wewe andika. Kwa hiyo tushasema nina lengo moja la kutaka kuwa na simu ya shilingi 400,000. Si lengo? Haya. Kipato changu ni kipi? Kipato changu mimi labda tuassume bumu, eh? Bumu unapewa kila baada ya muda gani? Miezi miwili. Thamani ni shilingi ngapi? Eh? 520,000. Si ndivyo hivyo? Okay, tuassume tu 500,000 kila baada ya miezi miwili. Maanake kila mwezi ni shilingi 200,000 na ngapi? Na 50. Si ndio? Okay. Fanya hivi, kuna vitu sasa hapo baada ya kujua okay, hii ndio thamani yangu ambayo kwa nini kwa mwezi ni 250,000. Nakuja matumizi yangu ya msingi kabisa kwa mwezi ni shilingi ngapi? Nakuja kukupa mbinu pia. Matumizi usiyawaze katika hali kubwa kubwa. Huwa malengo ndio tunayawaza kwa hali kubwa kubwa. Matumizi tunayawaza katika hali ya kujinyima. Tunaelewana? Kwa hiyo tunasema kwamba okay, matumizi yangu kwa huo mwezi mzima labda kwa siku ni kama natumia shilingi 5,000 hivi. Si inawezekana? Okay, kwa hiyo 5,000 kwa 30 maana yake nina shilingi ngapi? 150,000, si ndio maana? Kwa kumbe nina baki ya shilingi 100,000 kutokana na ile 250,000, si ndivyo hivyo? Tunaelewana? Okay. Sasa nasema okay, mimi nataka ninunue simu ya shilingi 400,000. Itanihitaji miezi mingapi ili niweze kununua simu ya 400,000 kwa baki ya 100,000? Itanihitaji miezi 4. Sijui unanielewa hapo? Hivi mnanifuatilia? Si ndio hivyo? Kwa cha kwanza ni kuwa na nini? Lengo. Ukishakuwa na lengo, tafuta thamani ya ile lengo. Sawa sawa. Ukishajua thamani ya ile lengo, rudi kwenye kipato chako. Kipato changu ni shilingi fulani. Katika kile kipato chako toa matumizi yako ya msingi kabisa. Alafu kinachobaki sasa anza kusema okay, nataka kufikia lengo. Ili nifikie lengo kwa kiwango hiki inabidi nisubiri miezi mingapi? 4. Sasa unachofuata ni kwamba put aside that 100,000 kwa miezi 4 utaipata hiyo simu ya 400,000. Tunaelewana hapo eh? Sasa nimesema tu kuhusu simu. What if unataka kuanzisha biashara ya 200,000? What if unataka kuanzisha biashara ya 400,000? Tunaelewana hapo eh? Biashara yoyote ile unaweza kuifikia kama kwanza ukiiweka ile biashara kama lengo lako kuu. Sasa haya malengo tumesema yako mengi. Tumesema ya muda mfupi, ya muda mrefu. Kuna kitu kinaitwa prioritization. Unatakiwa uyaweke malengo kulingana na umuhimu wake. Kipi kije cha kwanza, kipi kije cha pili, kipi kije cha tatu. Kwa mfano, unataka kununua kiwanja na unataka kununua simu na unataka kuanzisha biashara. Haya ni malengo matatu, si ndio? Somebody anaweza akaniambia lengo lipi hapa linafaa kuanza, lingine linafaa kufuata na lingine linatakiwa liwe la mwisho.
Tukianza na simu, nataka hiyo ianze au ifate? Eh? Ianze. Eh? Simu inatakiwa ianze kabla ya kiwanja au simu inatakiwa ianze kabla ya biashara? Kipi kinatakiwa kiwe cha kwanza? Biashara, si ndio maana? Kwa nini umesema biashara? Inawezekana unawaza kwamba umesema biashara ndio ianze kwa sababu kupitia biashara itakupa kipato kingine, si ndio? Eh? Sasa utakitumia kipato kinachotokana na biashara labda kufanya lengo lingine. Kwa pamoja hapo, eh? Kwa hiyo kumbe unapokuwa na malengo uwe nayo matatu, manne, matano, masita, hiyo yote yaeke. Kinachofuata yape scale. Unayapaje scale? Andika malengo yako yote, alafu ukishaandika yote, unarudi unaanza kupitia kila lengo. Alafu lile muhimu kabisa la kwanza unalipa namba 1. Lile la pili unalipa namba 2. Lile la tatu unalipa namba 3, alafu baadaye chini yaandike kwa kufuata namba zile. Si ndio hivyo eh? Alafu katika hapo sasa unaanza kusema okay, katika haya hebu niangalie kipato changu na hili lengo. Kwa sababu tumesema lengo liendane na thamani ya lengo. Tunaelewana hapo eh? Katika haya malengo matatu, lipi ambalo thamani yake inachukua miezi miwili kulimaliza? Je, lipo katika priority ya juu au ya chini? Kwa hiyo unaanza kuyapanga, unaanza na yale madogo ambayo yanamalizika kwa urahisi zaidi na ambayo yatakusaidia pia kufikia malengo mengine, si ndio? Mojawapo ndio kama hivyo tumesema, mimi nikianzisha biashara, mwisho wa siku itanipa kipato. Hichi kipato maana yake kitaniongezea kwenye kuweka akiba kwa ajili ya lengo la pili, alafu tena lengo la tatu, alafu lengo la nne, alafu lengo la tano. Lakini lengo linaanzia kwenye kuandika, si ndio? Eh? Umegundua kwamba wewe sivyo ulivyo eh? Si ndivyo hivyo eh? Tunakwenda pamoja eh? Wewe ni zaidi ya ulivyo. Yaani unaweza ukafanya makubwa kutoka leo hii. Sawa sawa? Kwa hiyo makubwa hayo yanaanzia wapi? Tunaanza kubadilisha mindset. Ukishabadilisha mindset, mindset ya kukua, ya kufanya nini? Tunataka tuwe na mindset inayosaidia ukuaji, kukua. Unapokea changamoto, unazifanyia kazi, lakini unaendelea kufanya nini? Unaendelea kukua. Baada ya hapo tunaweka malengo, weka plani. Plani usiziweke kichwani, plani unaziandika. Yaani kama haunaga notebook kama hii, si ndio? Kama haunaga notebook kama hii, tuko pamoja? Anza kuitafuta, weka malengo yako. Okay, siku hizi kuna teknolojia, unaweza ukaandika malengo yako kupitia mobile applications nyingi nyingi. Kuna teknolojia, kwa mfano kuna application inaitwa Google Note. Wangapi wanaijua Google Note? Ile unaitumia kuandika malengo yako pale. Unayaweka la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano, na unayapa thamani. Ukishayapa thamani, unayapa kama ni mafupi unaweka kundi lake, kama ni ya muda mrefu unaweka kundi lake, alafu unayapangia mkakati wa namna ambavyo unaweza kufanya nini, kuyafikiria. Haya, cha tatu hiki hapa, unatakiwa uwe na ndoto kubwa sana, lakini kuifikia hiyo ndoto unatakiwa uchukue hatua kidogo kidogo. Sisi tunaelewana hapo eh? Unatakiwa uwe na ndoto kubwa, waza makubwa, lakini usiwaze makubwa ukitaka kuyatimiza kwa muda mfupi. Unatakiwa uchukue hatua kidogo kidogo. Kwa mfano hata hapo tuliongea kuhusu malengo, si ndio? Tumeongea kuhusu malengo, lakini tunasema okay, kuna malengo mengine na inahitaji mimi miaka 5. Wewe leo hii ukisema mimi bwana nataka kesho niwe na nyumba kwa bumu la 500,000, usicheke, inawezekana, lakini sio kesho. Si ndivyo hivyo? Sio kesho, lakini ile lengo tu kuwa nalo, maanake tayari wewe ni mtu wa tofauti, sivyo ulivyo, si ndivyo hivyo? Umekuwa mtu wa tofauti. Kwa hiyo unasema waza ndoto kubwa. Kuna kitabu ameandika jamaa mmoja anaitwa James Clear. James Clear kinaitwa Atomic Habits. Kitafute hicho kitabu, kizuri mno. Atomic Habits. Hicho kitabu nikikuwekea summary ni kwamba kina pointi kuu tatu. Pointi ya kwanza anaongelea kuhusu tabia za kiatomiki ni zipi. Tabia za kiatomiki au atomic habits ni mambo madogo madogo sana ambayo unayafanya. Alafu hayo mambo sio tu madogo, lakini ni rahisi kuyafanya. Sio, unaelewa wewe? Mambo madogo lakini ni rahisi kufanya nini? Kuyafanya. Lakini hayo mambo ni chanzo cha nguvu ya ajabu ambayo utakuwa nayo hapo baadaye. Wangapi washawazaga pawa ya kuchukua shilingi 100 ukaiweka pembeni Kila siku. Baada ya siku 30 ile 100 itakuwa nini? Itakuwa 3,000, si ndio? Kwa hiyo kumbe una uwezo wa kuwa na 3,000 ndani ya siku 30. Sawa sawa. Sasa unaposema atomic habits ni vitabia vidogo vidogo ambavyo mwisho wa siku vinakufanya uwe na tabia kubwa. Kwa mfano, wangapi wana tabia ya kuweka akiba? Kuweka akiba. Very good. Very good. Umeona hiyo? Unaweka nini? Akiba. Ni tabia nzuri, ni ndogo afu rahisi, si ndio? Sasa kuna watu wanasema kuweka akiba ni tabia kubwa kwa sababu hawajaelewa maana ya atomic habits. Yaani mtu anataka akipewa 5,000 achukue 4,000 aweke akiba, unajidanganya. Tunaelewana hapo? Unafanya nini? Unajidanganya. Unachotakiwa ukifanye katika ile 5,000 unasema okay, hivi 10% ya shilingi 5,000 ni shilingi ngapi? Si shilingi 500. Tunaelewana? Kuna mtu anashindwa kuiweka pembeni shilingi 5,000, shilingi 500 kutoka kwenye 5,000 humu ndani. Yupo. Basi okay, 10% nyingi, si ndio? Kwani 1% ya shilingi 5,000 ni shilingi ngapi? Shilingi 50. Sasa angalia watu wenye fixed mindset, wanaanza kusema shilingi 50 itanifikisha wapi? Umeona? Yaani sasa nataka nikutoe huko kwenye nini? Kwenye fixed mindset. Nakwambia kama unataka ufikie hatua ya kuweza kuweka akiba ya shilingi 5,000 au akiba ya shilingi 50,000 au akiba ya 100,000, lazima uanze na kitabia cha kuweka akiba hata ya shilingi 50. Sio tuko pamoja? Leo hii ukiwa hauna hela, ukiwa hauna tabia ya kuweka akiba, siku ukipata hela hautaweka akiba, kwa sababu kuweka akiba is an atomic habit. Tunaelewana? In order for you to reach capability ya kuweka shilingi 50,000, lazima kwanza uwe ulikuwa na tabia ya kuweka shilingi 50, shilingi 5, shilingi ngapi, hizo hizo ambazo unaziona they are nonsense, kwa sababu hawa watu wa fixed mindset wenyewe wanasema efforts are like nothing, hazitufikishi popote. Nitawekaje shilingi 5? Lini mimi nitafikia milioni? Lakini kwa kuweka shilingi 5 au shilingi 50, ile tayari inakujengea tabia ya kuweka nini? Pesa. Ukishajenga tabia ya kuweka pesa kama akiba, I'm telling you, baadaye utapata 100,000, utasema mimi naweka shilingi 20,000. Baadaye utapata 500,000, utasema mimi naweka 250,000. Baadaye utapata milioni, utasema mimi naweka 500,000. Utaenda utaweka, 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 mwisho wa siku wewe utakuwa mtu mkubwa sana kwenye kuweka akiba. Sawa sawa? Kwa hiyo tumeelewana kuhusu atomic habits. Atomic habits ni vitabia vidogo vidogo. Kama leo unawekaga shilingi 100, usijidharau kwa sababu ya hiyo shilingi 100. Kuweka huko kutakutengenezea tabia ya kuweka na kuweka, mwisho wa siku utaenda kuweka 10,000, 20,000, 30,000, laki na kuendelea. That is one. Huyu mwandishi anaitwa James Clear. Kitabu chake kinaitwa Atomic Habits. Amesema kwamba Atomic Habits ina vitabia vidogo vidogo, lakini ni virahisi. Hilo neno rahisi, pigie mstari, rahisi. Usitake kujenga tabia kwa kuicomplicate. Ili tabia ijengeke, lazima uiweke katika hali ya urahisi. Tunaelewana hapo? Katika hali ya nini? Ya urahisi. Kama unataka kuwa mfanya mazoezi, kila siku unaenda gym. Eh bwana, usifanye mazoezi lisaa zima. Amka, fanya hivi hivi, si ndio? Alafu inuka, leo nimefanya mazoezi. Sijui tunaelewana? Umeona fixed mindset. Tunaelewana? Yaani sinajionyesha tu. Wewe, ngoja nikwambie, leo ukinyosha nyosha hivi mkono, kesho utainuka utanyosha miguu, si ndivyo hivyo? So you are developing what? Habit. Habit. It's very important. Develop habit. Ukisha develop habit, maana yake ile habit inakuwa compounded. Na kusema inakuwa compounded, inakuwa ni kubwa, inakuwa jumuishi. Tabia unayomuona mtu leo hii, iwe nzuri au iwe mbaya, ni muunganiko wa vitabia vidogo vidogo ambavyo alikuwa akivifanya akiwa huko chini. Tunaelewana hapo? Kwa hiyo leo hii ukijiita mimi bwana nina tabia napenda sana kufanya fanya biashara, maana yake iliwezekana ulianzaga kuuza pipi. Si ndio? Pipi na faida yake ya shilingi 100, ukaona okay, hii ni business, ukaendelea kufanya. Tunakwenda pamoja. Sasa yule mtu anasema okay, mimi bwana nataka nianzishe biashara. Ehe, kwa hiyo unataka kuanzisha biashara wewe. Lakini bwana kinachonisumbua mtaji. Ehe, mtaji, okay, mtaji. Unamuuliza wewe ulishawahi kufanya biashara nyingine? Eh?
Ulishawahi kufanya biashara nyingine? Unakuta jamaa hata hajawahi kufanyaga biashara. Sasa hajawahi kufanyaga biashara nyingine yoyote. Lakini tabia ya kufanya biashara maana yake ilitakiwa huo una biashara vingine ushafanyaga vidogo vidogo. Sawa? Okay, hiyo ni moja. Anasema ya pili sasa tunaelezea hii kuhusu kuwa na ndoto kubwa lakini chukua hatua ndogo ndogo kuweza kufanya nini? Kuzifikia. Ya pili, anasema hivi James Clear. Tabia mbaya, sawa, hizi zinazoitwa tabia mbaya zinajirudia tena na tena. Sio kwa sababu hautaki kubadilika, lakini ni kwa sababu una mfumo mbaya wa mabadiliko. Yaani wewe ukijiona una tabia mbaya. Tunaposema tabia mbaya ni kwa mfano unakula ovyo. Si ndio eh? Wewe chips twende, ugali twende. Si unasema tabia mbaya hiyo. Mwingine anasema kula mwalimu ni tabia mbaya. I'm telling you, kula ovyo ni tabia mbaya. Kula ni tabia nzuri, ila kula ovyo ni tabia mbaya. Umekula saa 6, unakula saa 9, unakula saa 11, unakula saa wewe unakula tu. Alafu unakula vyakula vya ajabu, chipsi mayai, manyama nyama, si ndivyo hivyo eh? Hizo zote ni tabia mbaya. Walihisi tabia mbaya ulikuwa unahisi nini? Tabia mbaya hizo zingine. Tabia mbaya ni maisha yako yakiwa mabaya mabaya, unaendesha vibaya vibaya, wewe una tabia mbaya. Si ndivyo hivyo eh? Haya, wewe hauweki akiba ni tabia mbaya. Sisi tunaelewana? Wewe ukipewa 10,000 unatumia 10,000. Ukipewa 20,000 unatumia 20,000. Hiyo ni tabia mbaya. Sasa unaambiwa tabia mbaya hii zinajirudia mara kwa mara. Kuna watu wanasema mimi kuanzia mwakani nataka nianze kuweka akiba. Hiyo mwakani ifute. Sentence yako inatakiwa iwe hivi: nataka kuanza kuweka akiba. Usiipe tabia nzuri muda. Sisi tunaelewana? Eti kuanzia kesho nataka nianze kuachana na majunk food. Bana, acha leo. Si ndio? Mimi nataka kuanzisha biashara. Unajua kifikia mwakani nataka kuanzisha biashara. Nikwambie, anza biashara leo. Anambia mwalimu, sasa naanzaje biashara leo akati sina hata huo mtaji? Hapa tupo na dini tofauti tofauti. Mimi msomaji wa Biblia, nitatolea mfano katika Biblia. Kuna kisingizio Nabii Moses wakati anatumwa kwenda kuwakomboa wana wa Israeli kule Misri, si ndio? Alianza kusema mimi nitafanyeje? Kwanza nina kigugumizi si na nini na nini, si ndio? Kwani aliulizwa swali gani? Una nini? Si ndio? Sasa ikaonekana na fimbo tu, si ndio? Na mimi nakuuliza leo, una nini? Sawa sawa? Yaani hicho ulicho nacho hicho kinatosha sana wewe kukufikisha pale unapotaka kuwa. Kwa hiyo ambacho unakosa ni maamuzi tu. Sijui unaelewa? Nataka nianze kuweka akiba. Una nini? Si ndio? Ah, mwalimu, mimi bomu lenyewe natupa dogo, nina shilingi 10,000 tu. Hiyo 10,000 sio hela. Sasa mwalimu, nitaikaje shilingi 50? 50 sio hela. Tunaelewa? Kwa swali jiulize, ili uende kwenye tabia nzuri, una nini? Sawa. Haya. Sasa yale mabadiliko ya tatu, tunaenda kwenye cha tatu. Tunazungumzia ni namna gani unaweza kufikia ndoto kubwa kwa kuchukua hatua ndogo ndogo, si ndio? Tunamzungumzia James Clear jinsi alivyotushauri namna. Anasema cha tatu ni hivi: mabadiliko ambayo unahisi yanaonekana madogo madogo ambayo sio muhimu kwa kuanzia, haya mabadiliko yanaweza kufanya iwe uweze kufikia kwenye matokeo ambayo ni remarkable, makubwa. Sawa, kama ukisimamia kwenye hicho unachokifanya for years. Sawa. Hapa tafsiri yake ni nini? Hakuna mafanikio ya haraka. Tunaelewana hapo eh? Hakuna mafanikio ya nini? Ya haraka. Kwamba ili ufikie mafanikio, kwanza unatakiwa uanze. Anza. Lakini unaposema naanza, simaanishi kwamba nataka kesho niwe mtu fulani. Wewe unatakiwa tengeneza tabia. Anasema jamaa mmoja anasema hivi, jamaa mmoja anaitwa David Ramsey. Kwa jamaa anaitwa David Ramsey. Anasema hao wenye tabia mbaya kuhusu fedha, yani watu ambao wana matumizi mabaya ya pesa zao, hawaweki akiba, hawawekezi, hawaweki pesa ya dharura, hawafanyi nini, hawa watu hawa. Sawa, sio kwamba hawana elimu kuhusu fedha, ni kwamba hawana tabia.
Za mambo ya fedha. Si tunaelewana? 80% ya ukitaka kuwa na tabia, 80% ya kufanya kufikia malengo yoyote. Labda unasema nataka kuwa naweka akiba, nataka kuwa nawekeza, nataka kuanzisha biashara. Haihusiani na elimu yako uliyoipata, inahusiana na tabia yako. 80% ni tabia, 20% ni elimu. Kwa hiyo inawezekana hapa saizi mimi nikapiga kelele hapa, si ndio? Nikawaelekeza unatakiwa kubadilika kwa sababu wewe hauko hivyo, wewe ni zaidi ya hivyo ulivyo, si ndio? Kwa hiyo jambo la kwanza unatakiwa kufanya ni kubadilisha tabia. Sawa sawa? Unatakiwa kubadilisha tabia. Na ili ubadilishe tabia, tengeneza atomic what? Habits. Sawa sawa? Anza kutoka sasa. Hiyo tabia unayohisi ni kubwa, anza katika udogo wake. Kama unataka kufanya mazoezi, wewe unasema unataka kufanya mazoezi, anza mazoezi madogo madogo, tengeneza tabia. Usichukulie poa hizi tabia ndogo ndogo, si ndio? Usichukulie poa. Sasa jiulize, kama una malengo, tumekubaliana kuna habari ya malengo eh? Sasa hapa tunataka ukitoka hapa labda ukaenda bwenini au ukaenda popote. Kwanza tulisema tunabadilisha mindset. Okay, kutoka leo no fixed mindset. Now we have growth mindset. Hapo tunasema okay, kwa sababu ndio hivyo tunakwenda, we have plans. Tumeseti plans zetu, plan namba 1, plan namba 2, plan namba 3. Tunarudi kwenye tabia sasa. Kuna maswali ambayo tunatakiwa kuanza kujiuliza. Toka ujiulize hata kutoka hapa. Je, hizo tabia zako ndogo ndogo ulizokuwa nazo zinaunga mkono malengo yako? Tunaelewana? Hizo tabia ndogo ndogo ulizokuwa nazo zinaunga mkono malengo yako? Kama haziungi mkono malengo yako, maana yake hizo ni tabia mbaya. Sisi tunaelewana hapo eh? Kama zinaunga mkono malengo yako, hizo ni tabia nzuri. Tunaelewana? Sasa jiulize, je, kwa mfano lengo langu ni kutaka kufikia niwe na mtaji wa shilingi milioni 9 kufikia miaka 5 kutoka leo, si ndio? Swali, je, unaweka akiba? Haijalishi kiasi, unaweka akiba? Je, unaishi chini ya kipato chako? Kuna watu hapa wanapata 1000 lakini wanatumia 1300. Wapo? Na wasalimu, na wasalimu. Nasema hiyo nyingine inapatikana wapi? Inapatikana tu. Unajua unapoipata. Si umejaliwa saundi bwana? Si ndivyo hivyo? Unajua jirani yangu una shilingi 3000 hapo uniazime. Jumatatu tu, Jumatatu tu nakurudishia. Si ndivyo hivyo? Jamaa anakupa ali ukijua Jumatatu hiyo huna hiyo 3000. Si ndio? Sasa ili umbalansishe huyu unaenda kwa Juma tena. Juma unajua nini? Kuna shida nilikuwa nayo. Maza wanasingiziwa sana. Maza aliniambia atanitumia 20,000. Sasa sikia, wewe nini nipe 5,000. Sawa. Ikifikia wiki ijayo nakulipa. Kumbuka una 3,000 na 5,000. Sasa hivi unadaiwa shilingi ngapi? 8. Sijui tunaelewana hapo? Lakini wewe kipato chako ni shilingi 20,000. Kwa hiyo kama unadaiwa 8,000, maana yake sasa kipato chako ni shilingi ngapi? 12,000. Huo ndio ukweli, si ndio? Kwa nini? Kwa sababu tu umetaka kuishi juu ya uwezo wako. Si ndio? Kuna mtu anakuambia mimi jamani napenda simu za iPhone. Nunua hiyo iPhone kama una uwezo nayo. Huna, piga kimya. Mimi natumia Infinix mpaka leo kwa sababu sina uwezo wa kutumia iPhone. Sasa mwalimu uko hapa kutu inspire. I'm inspiring you and I'm living my life just like that. Si unaelewa hivyo? Infinix yangu naipenda na ni nzuri kwa sababu ndio uwezo wangu kwa sasa. Tunaelewana? Tuko pamoja hapo eh? Kwa hiyo wewe acha kutaka, kama unasema mimi nataka baada ya miaka 2 niwe na biashara, lakini hela ya biashara unaanza kuitumia kwenye iPhone, si ndio? Hebu subiri kwanza biashara yako ikae vizuri. Ikishakaa vizuri biashara yako, kinachofuata ni nini? iPhone yako. Si tumekubaliana kwenye kuprioritize nini? Malengo. Tunaelewana hapo? Prioritize malengo. Je, swali lingine unajiuliza, je, unafahamu hali halisi ya kipato chako? Kuna watu hapa hawajui vipato vyao. Si ndio? Yaani hajui kipato chake. Unajua kujua kipato chako ni kile unachokifanyia kazi na kile ambacho aidha unapewa au unafanya nini au unafanya vyovyote vile, ile ni kipato chako. Tambua pesa yako inapatikana wapi. Je, ile pesa yako hiyo kila mwezi inakuja hiyo au inakwenda ikibadilika badilika? Kwa kutambua kipato chako, I'm telling you, itakufanya wewe ujue namna gani unaweza ukaendesha maisha yako. Tunaelewana? Swali lingine, je, unaweka akiba ya dharura?
Kuna watu wanasema bwana, sikiliza, kuweka akiba kuna malengo matatu. Sawa? Lengo la kwanza unapoweka akiba ni kufikia malengo uliyojiwekea. Tunaelewana hapo eh? Kufikia malengo uliojiwekea. Lakini lengo la pili la kuweka akiba ili uweze kuwekeza. Sawa sawa? Lengo la tatu la kuweka akiba ni ili utatue dharura pale inapotokea. Kwa hiyo mtu yeyote anayeweka pesa yake pembeni kama akiba lazima awe na hayo matatu kichwani. Kwa hiyo kama uliseti lengo lako lile, unasema okay, katika hii hela ninayopokea shilingi 1000, asilimia 30 itakuwa kwa ajili ya nini? Akiba. Lakini hiyo akiba asilimia 10 itakuwa ya kufikia lengo, asilimia 10 itakuwa kwa ajili ya kuwekeza, asilimia 10 itakuwa kwa ajili ya nini? Dharura. Kwa sababu dharura si zipo bwana, si ndio? Sasa usipofanya hivyo, hela ina principle zake, ukizipinga utajikuta kila siku unaenda unarudi. Kwa mfano, nasema mimi kila siku naweka asilimia 30 naweka akiba. Unaweka kwa nini? Oh, unaiweka tu akiba. Haya, ukipata tatizo unaenda unaichukua ile hela, unatatua tatizo lako. Je, utafika? Utafikia malengo? Lakini unatakiwa ujiambie hela hivi, wewe hela uliokuja kwangu asilimia 30 ninakuhifadhi, lakini nakuhifadhi sehemu zifuatazo. Ya kwanza nitakuhifadhi ili nifikie malengo yangu ya miaka 5 au 3 au mingapi ijayo. Wewe sitakugusa, haijalishi ninachechemea au nitafanya nini, sikugusi. Tunaelewana hapo? Katika 1000 ukisema asilimia 10 maana yake umeweka shilingi ngapi? Shilingi 100 kwa ajili ya kufikia malengo. Shilingi 100 nyingine unasema okay, hii na kwa ajili ya kuwekeza. Kuwekeza kuko namna nyingi. Unaweza ukawekeza kwa kufanya biashara, si ndio? Kwa mfano biashara unayokusudia iko kwenye hili lengo, basi wewe unaweza kuwekeza sehemu nyingine ambayo hiyo hela haitakaa bure bure, itazaa. Si tunaelewana eh? Usichukue pesa ukaenda ukaiweka benki pale ukasema jamani jamani nimeweka benki pale, angalia pale benki mimi na shilingi 3000. Kila siku unaichungulia, unaangalia salio, unaona 3000 yako, unafurahi mwenyewe, unajipongeza na nini. Nikwambie kuna matatizo. Sawa? Unatakiwa siku ukiangalia hela yako iliyokaa benki, kama uliweka 1000, uiangalie hiyo 1300, siku nyingine 1400. Lakini sio kama umeongeza, uliiweka lakini ile benki inakulipa. Sawa sawa, kwa sababu wao si wanaitumia pesa yako bwana kufanyia biashara. Yupo mwingine anasema okay, sasa mwalimu, hebu vuta picha, mimi nina shilingi 2000 niende nikaiweke benki wanilipe au kama. Jamani, siku hizi teknolojia imerahisisha mambo mengi sana ukiweza kutaka kuwekeza. Sawa sawa. Kuna namna nyingi za wewe kuwekeza, ukaiweka hela yako mpaka siku utakapotaka kutimiza lengo lako ungefanya nini? Uitumie. Wangapi wanajua Tigo Kibubu? Unaijua Tigo Kibubu wewe? Sina kulipaga, inakulipaga eh? Ukiweka Tigo Kibubu anakulipa asilimia 7 ya hela utakayoiweka kwa mwaka. Si ndio? Ambayo asilimia 7 kwa mwaka tafsiri yake ni kwamba unachukua 7 unagawanya kwa 12. Sawa sawa. Unachukua 7 unagawanya kwa 12 ndio utaipata asilimia wanayokulipa kwa mwezi. Si ndivyo hivyo? Ambayo itakuwa ni 0.009, kadogo mno, si ndio? Alafu unaichukua hiyo 0.009 unazidisha kwa hela iliyokuwepo uliokaa nayo mwezi mzima pale. Sawa sawa. Ukizidisha inayopatikana hapo ndio faida utakayokuwa unalipa. Si tunaelewana? Kwa hiyo ukiweka 1000 ukizidisha kwa 0.009 unaweza kujikuta unalipa labda shilingi 9. Unaweza kusema ni ndogo eh? Si ndivyo hivyo? Lakini we have talked about atomic habits, si ndio? Kuongezeka kwa shilingi 9 is better than kubaki 1000 yangu kama ilivyo. Tunaelewana hapo eh? Okay, wangapi wanajua Airtel Timiza? Si ndio? Ukiacha hela yako pale mwezi mzima, mwisho wa siku si unalipwa? Si ndio? Hey, okay, kwa hiyo huko hivyo ni visehemu ambavyo unaweza kuweka hela ndogo ndogo. What if unaweza ukaiweka sehemu zingine? Kuna mifuko ya ambayo inakuwezesha wewe kuweka ya uwekezaji. Kuna taasisi inaitwa UTT wawekezaji. Unaweka shilingi 5,000, wanakulipa asilimia 1 kwa mwezi. Kila mwezi. Si ndivyo hivyo? Asilimia 1 ya hela iliyokuwepo monthly. Kwa hiyo umeweka 5,000, asilimia 1 ya 5,000 shilingi ngapi? Eh? Kama shilingi 50, sio shilingi ngapi? Asilimia 1 shilingi 50. Unaiona ndogo hiyo? Si ndio? Lakini ukielewa about atomic habits, maana yake ni kwamba utaangalia kiwango, si ndio? Wewe utaangalia tabia yako. Sawa sawa? Una tabia ya kuweka, ya kuweka, ya kuweka. Kwa hiyo tumesema hela ya kwanza malengo, ya pili fanya uwekezaji, si ndio? Ya tatu weka kwa ajili ya dharura. Hiyo ya dharura sasa, wakati wote utakapopata shida itoe, tumia, usiogope. Kwa sababu ni ya nini?
Ni ya dharura, itakuepusha wewe kwenda kukopa. Sisi tunaelewana hapo eh? Yaani ukipigwa na jambo hivi unachungulia kwenye akiba yangu ya dharura kuna shilingi ngapi? Kuna shilingi fulani, unaitoa unatatua tatizo lako. Jamani, hiyo principle imeeleweka eh? Je, unaepuka madeni? Swali lingine. Je, unanunua zaidi asset kuliko liabilities? Robert Kiyosaki anasema, sawa, sisi watu masikini sisi pesa yetu inatoka kutoka ilipoingia inakwenda inatumika yote, inaisha. Sio, unanielewa? Yaani mtu anachoingiza ndicho anachotumia, mwisho wa siku anabaki na zero. Lakini hawa watu wanaoitwa watu wa kati, watu wa kipato cha kati, hawa sasa ndio wanajidanganya kupita maelezo, akina sisi probably. Sawa? Hawa jamaa wanapata pesa. Wakishapata pesa wanaenda wananunua liabilities. Sikia, liabilities ni vitu ambavyo vinatoa hela kutoka mfukoni mwako. Si ndio? Alafu asset ni kitu ambacho kinaingiza hela mfukoni mwako. Tunaelewana? Sasa hawa watu wa kipato cha kati wenyewe wanachokifanya, wakipata hela wanaenda wananunua liabilities wakiamini kwamba ni asset, alafu wanashangilia. Kwa mfano, unamkuta mtu anachukua pesa sehemu, anaenda ananunua simu, alafu anashangilia nimenunua asset. Sio, unaelewa? Lakini ile simu ili uishi nayo unahitaji kufanya nini? Kuinunulia bando, si ndivyo hivyo eh? Unahitaji kama ni bando, unahitaji umeme, unahitaji nini, si ndivyo hivyo? Kwa hiyo ile uwezi ukasema umefikia mafanikio. No, hujafikia mafanikio wewe. Wewe unasogelea umaskini wako taratibu taratibu. Si ndio? Lakini sasa akasema hivi, ili ufikie mafanikio ya kifedha, unachotakiwa ukipata ile pesa, nenda kanunue asset kwanza. Si ndio? Ukishanunua asset, alafu ile asset itakuingizia pesa. Tumia ile pesa inayoingia kutokana na asset, nenda kanunue liability. Tuko pamoja eh? Tunaelewana hapo eh? Kwa hiyo hao ni watu watatu ambao tumefanya nini? Tumewataja. Kwa hiyo hakikisha unanunua zaidi asset kuliko nini? Liability. Asset ni nini? Kitu chochote ambacho mwisho wa siku kitakuingizia fedha. Sawa sawa? Wewe ukiona kwamba kuwa na begi zuri kama mdada, kuwa na begi zuri kwako ni asset, unajidanganya. Si ndivyo hivyo eh? Kwa hiyo hebu fikiria vitu ambavyo vitafanya nini? Vitakuingizia pesa. Jambo la nne, tunaelekea mwishoni. Jambo la nne wanasema do not reinvent the wheel. Usihangaike kuunda kitu kipya. Sawa bwana? Kama hicho kitu kipo ambacho watu tayari wamekifanya. Do not reinvent the wheel. Wanasema kuna watu wameanzisha shughuli fulani. Ukiwaangalia ile shughuli inawaingizia kipato kwa namna zile, na inaonekana ina upungufu ambacho mimi naweza nikakiingizia hapo nikapata kitu, nikapata faida kutokana na hicho. Basi huhitaji kuleta kitu kipya, unatakiwa uboreshe kwenye kile kilicho nani kilichopo. Anasema kuna dada anauza mahindi pale, si ndio? Kuna dada anauza mahindi. Kwa hiyo sasa mimi nataka nifanyie nini? Sasa mimi naanza kufikiria biashara, biashara, lakini pale yule dada nikimwangalia wateja wamemzidi, alafu pamoja na kwamba wateja wamemzidi, huyu dada bwana, jinsi anavyoifanya ile biashara ya mahindi mimi sipendezewi. Anachokifanya sasa, mimi siendi kuanzisha biashara nyingine, naenda kuanzisha biashara bora ya mahindi, naongeza thamani. Sasa ndio wewe unakuta kuna mtu anauza mahindi hapa, alafu kuna ambaye anauza mahindi, alafu pembeni yake ameweka kindimu, alafu pembeni ameweka kichumvi chumvi hivi, sio? Kwa huyu anauza mahindi na huyu anauza mahindi, lakini mahindi ya huyu hapa yanakufanya kama saizi ninavyoongelea kichumvi chumvi na ndimu, ukijihisi mdomoni unahisi kama kuna nini hivi, si ndio hivyo eh? Si unaona hiyo eh? Sasa just imagine hapa nimekueleza, just imagine ndio umekutana nao wale. Unamuona jamaa anauza mahindi hapo pembeni ana ndimu na kachumvi hivi. Unaweza kujikuta ananunua, si ndio maana yake? Kwa hiyo kuna huyu mwingine anauza nguo lakini ameanika tu pale Sabasaba. Lakini unasema okay, what if mimi hii nguo nikaamua nimpelekee mteja mpaka mlangoni. Si tunaelewana? Umeadd value. Sasa not reinvent the wheel, ila jifunze kutokana na makosa ya wengine, boresha kutokea pale, chanja mbuga. Si tunaelewana hapo eh? Huyu jamaa bwana hajali wateja wake, hajali muda, hajali nini, anafungua saa 4, njoo fungua saa 1. Sawa sawa bwana, uza. Huyu bwana anafanya YouTube channel. Mimi of course kuna YouTube channel haya yenyewe haya kutoka hapa tutakutana nayo kule. Inaitwa Elimika Mtandaoni. Ukienda YouTube pale ukifungua Elimika Mtandaoni, Utakutana na mafunzo mengi pale, mengine ya shule shule, kama wewe mtu ni wa mambo ya ICT utakutana nayo pale. Utakutana na mafunzo kuhusu maisha, kuhusu fedha, utakutana nayo pale ndani. Sasa anasema huyu Mwogosi anafanya kuhusu mafunzo kuhusu fedha, anakosa kuhusu mafunzo kuhusu labda mahusiano. Mbona asemi kuhusu mahusiano? Si unaelewa hapo eh? You can have your YouTube channel. Eleza kuhusu mahusiano, eleza kuhusu afya. Si tunaelewana? Do not reinvent the wheel. Boresha kutokea pale ambapo hakifanyiki vile inavyotakiwa kufanyika. Sawa sawa eh? Yeah. Tunakwenda. Ya tano, labda niseme ya tano. Jifunze kuwa na shauku pamoja na uvumilivu, lakini changanya nidhamu. Yaani changanya hivi vitu vitatu: shauku, uvumilivu, nidhamu ndio iwe kama mwamvuli wake. Sawa sawa. Shauku ni passion, si ndio? Niwaambie tu kitu kimoja. Katika vitu ambavyo wengi tunakosea ni kutaka kufanya vitu. Kwa mfano hapa tumesema okay, do not reinvent the wheel. Nasema okay, kwa hiyo mimi I can go and do this. Je, is that your passion? Sawa sawa eh? Kwa hiyo ukishaona kwamba there is something which is done, inafanyika kimakosa na nini na nini na nini, lakini je, is it your passion? Ukifanya, je, do you feel good kufanya? To tell you the truth, I feel good to teach. Si unaelewa? It's my passion. Napenda hiyo. Si unaelewa? Kwa hiyo je, jiulize wewe kwako. Do you feel passion kwenye kitu ambacho unataka kukifanya? Sawa sawa. Ukisha feel there is a passion. Sasa passion peke yake bila uvumilivu hautafika, kwa sababu as soon as you start doing whatever you want to do, hapo ndipo ambapo unaanza kuona mishale inakuja. Unaenda kama ni biashara umefungua mwenyewe, umekwenda una moto kweli kweli, unataka kuuza nguo. Akati kabla hujaanza unakutana na rafiki zako bwana. Rafiki zako anamwambia, bwana anza ndugu yangu. Hii sisi ndio wateja wenyewe. Si ndio? Hata sio lazima uwe na frame, sio lazima uwe na nini. Wewe anza biashara, sisi ndio wateja wenyewe. Siku unaanza nobody buys. Si ndivyo hivyo? Nobody buys. Lakini what matters? What matters? The profit or the behavior? The habit. What matters is the habit. Sawa sawa? Usifanye kosa la kuamini kwamba nikianza biashara nataka nianze kupata faida. Sawa? Natakiwa kwanza niseme okay, I have passion with this business. Business hii ina changamoto. I will stick to it mpaka itakapofanya nini? Itakaposimama. Niwaambieni siri, ili ufungue YouTube channel uweze kupata malipo kupitia YouTube channel, sifa ziko hizi mbili. I give you. Sifa ziko mbili. Sifa ya kwanza, lazima ufikishe subscribers 1000. Hivi unawaza kufikisha subscribers 1000 ni issue gani? Si ndio? The day I started YouTube channel, subscriber nilikuwa mimi na mke wangu. Sawa sawa? Ndio tulikuwa subscribers. Thereafter, after cha kushangaza sasa, friends wanakuambia that is good. Umepost pale kwenye status pale, please subscribe, si ndio? Kwambia done, that is good, done. Lakini ukirudi huku kwenye YouTube channel studio yako hivi, bado unajiona wewe na yule au unajiona wewe mwenyewe, si unanielewa? Lakini huko umekwambia nini? Done, done. Yaani done maana yake sasa subscribe. Si ndio? Kama hapa nyie hapa naweza kusema okay, will you go and subscribe? Naweza mkaniambia yes, we will go and subscribe. Yes, yes, yes. Lakini mkisubscribe leo, mimi nikirudi nyumbani nikiangalia hivi naona watu 9 wamesubscribe. Simple, si ndio? Lakini sasa cha kushangaza kuanza karibuni mwezi mzima nacheza na subscribers 10. Sijui unanielewa? Subscribers wangapi? 10. Lakini sijui kilitokea nini. What mattered was the habit. I kept what? Posting. Una post tu, una post tu. Haijalishi video unaweka, haijalishi nimesikiliza. Kuna leo hii kuna video pale utazikuta za views hazijafika hata 100. Lakini kesho unakuta nimepost hii hapa. Sio unaelewa? Keep posting. Kwa nini? Kwa sababu the aim is sio kuanza kuona matunda. The aim is to develop the habit. If you have the habit, success will come. Sio unaelewa? If you have the habit, success will what? Will come. Kwa sababu hivi vitu si vinaishi. Kwa mfano hizi video si zitaishi. Mimi kwa mwezi labda wananitumia kile kila kimoja, kila kimoja na nusu, kila kimbili. Unaweza ukiona si kidogo leo hii, si ndio? Lakini in the coming 5-10 years A lot of money will be coming on my way. That is my belief. Sisi tunaelewana hapo eh? Yeah. Kwa hiyo kwanza tengeneza shauku, passion ya kile unachokifanya. Lakini vumilia. Sawa? Na unapokuwa unavumilia, mwamvuli wa hii passion na huu uvumilivu iwe ni nini? Nidhamu. Kwani nidhamu ni nini? Nasema nidhamu ni nini? Mimi naieleza nidhamu kwa maana hii hapa. Nidhamu ni kufanya kitu sahihi kwa wakati sahihi na muda sahihi. Ndio nidhamu. Hamna definition nyingine ya nidhamu. Sawa sawa. Kwa mfano, nasema mimi nasoma. Kusoma si jambo zuri. Tuko pamoja? Lakini ukitoka ukaenda kusomea kanisani, kuna nidhamu wewe? Una. Sawa sawa. Kwa nini? Kwa sababu sio mahali sahihi. Tunaelewana hapo eh? Kwa mfano unatakiwa kulala saa 9 usiku. Jamani, kuna watu hawana nidhamu. Saa 9 usiku wapo watu wanakaa wanasoma. Eh? Sasa kuwaona hapa. Sasa mwalimu, huo ndio muda wenyewe sasa, huo ndio right time. Do you think that's the right time? Nikwambie, hiyo saa 9 usiku ambao unakuwa unasoma, maana yake ku show that it's not right time. Time utakayotakiwa uwe darasani, wewe utakuwa unalala, si ndivyo hivyo? Do you think utafikia mafanikio? Kwa sababu kuna hatari ya kupoteza sehemu. Kama unalala huku unarundika mavitu yako usiku, unasema unayarundika kichwani, sawa, lakini fanya nini? Huku mwalimu anaingia darasani anawaeleza bwana, ule mtihani utakuwa hivi na hivi na hivi, au kwepo wewe utafeli tu. Sio, unanielewa wewe? Kwa hiyo kuwa na nidhamu maana yake fanya kitu sahihi kwa wakati sahihi na mahali sahihi, lakini viwe juu ya uvumilivu and a passion. Sawa sawa. Pole ninawapigia kelele lakini nimenogewa tu hapa, si ndio? Aya. Yapo mengine ambayo naweza nikakuongezea. Hiyo nilikuwa jambo langu la mwisho kabisa. Lakini mengine ambayo ninaweza kuongezea ni kwamba ili uweze uwe wewe sasa, kwa sababu hapo ulipo sio wewe, si ndio? Ili ufikie uwezo wako sasa, unatakiwa ujenge tabia. Zikitokea fursa za mafunzo kama hivi, si ndio? Zikitokea fursa za mafunzo zikimbilie, sawa sawa. Kimbilia mafunzo, haijalishi, sio lazima mwisho wa siku ukifanye kile ambacho labda wamekufundisha, si ndio? Lakini nenda, sikiliza, jifunze. Ukisikia kuna mafunzo huko mbalimbali huwa yanatangaza, mafunzo kuhusu elimu ya fedha, mafunzo kuhusu biashara, mafunzo. Keep updating yourself, usibaki vile ulivyo. Ongeza ujuzi wako katika elimu ya fedha, ongeza ujuzi wako katika biashara, ongeza ujuzi wako katika uwekezaji na kadhalika na kadhalika. Usibaki useme mimi bwana ni mtu wa IT bwana, mambo ya fedha yananihusu nini? Mimi ni mtu wa IT bwana, biashara na mimi wapi na wapi. Lingine nakwambia usitafute njia ya mkato, be patient. Haijalishi una shauku kiasi gani cha kupata pesa, be patient. Sema mimi naacha masomo ili nikafocus na business. Hiyo sio kweli. Sawa sawa bwana, be patient. Sawa? Kuwa na shauku ndio. Kuwa na shauku, weka nidhamu, lakini usiwe na mapara. Haitakiwi kuwa hivyo. Sawa. Lingine, kubali kuanza kutokea chini. Sawa? Kubali kuanza kutokea wapi? Chini. Fanya juhudi ukiwa unapanda taratibu taratibu. Sawa? Kama ulianza kuweka akiba ya shilingi 100, well and good. Next time utaweka shilingi ngapi? 200. Another time utaweka 300. Another time utaweka 500, etc etc etc. Si ndio? Haya, nyingine kuna tabia mbaya. Acha kuonea vijicho watu wengine. Jamani, waliofanikiwa usikunje ndita hivi. Ukiona mwenzio kafanikiwa, pige makofi tena kwa moyo uliofunguka kabisa. Alafu kinachofuatia ni kwamba mfate, tengeneza urafiki naye, mwambie umefanikiwa kwa kufanya njia zipi, atakueleza tu, si ndio? Haya, hiyo kuonea vijicho. Lakini kingine, watu unaokaa nao wanaokuzunguka, sawa, jifunze kukaa na watu ambao watakujenga kimawazo, sio watu ambao watakubomoa, si ndio? Kama wewe umeshajiwekea malengo, lengo moja wapo nataka kuweka akiba, nataka kuishi chini ya uwezo wangu. Kuna watu wanakuzunguka kila siku pestana, bambalaga, si ndio? Ambapo kila ukienda unatumia si chini ya shilingi 20,000. Sawa? Hizo 20 ambazo utakuwa unazitumia kuzichezea, sio ambazo ndio ungeziweka pembeni zingekuwa mtaji wako wa biashara yako hapo baadaye. Si ndio? Kwa hiyo angalia watu wanaokuzunguka, je, wanakujenga? Kama wanakujenga, Kaa nao. Kama hawakujengi, waweke tu pembeni, si ndio? Kingine, simamia vipaumbele vyako. Kumbuka tuliweka malengo mara ya kwanza kabisa, si ndio? Simama hapo. Asitokee mtu akakuumbisha huku akakuumbisha kule. Wewe ushasema mimi baada ya miaka 5 nataka kuwa na kiwanja, baada ya miaka 10 nataka kuwa na nyumba. Then simamia hivyo vipaumbele. Umeviweka kipaumbele cha kwanza kilikuwa hiki, nataka kuwa na hiki, kipaumbele cha pili hiki. Aje mtu aongee atakavyoongea, simama kwenye vipaumbele vyako. Lakini kikubwa kikubwa, usikubali kuwa na kipato kimoja. Sawa? Usikubali kuwa na kipato kimoja. Naposema kipato, wengine wanasema unajua hata hela anayopewa na mama yako ni kipato eh? Nasema okay, mimi napewa bumu tu. Hayo ndio maisha yangu. Tafuta namna ya kuzalisha pesa nyingine. Sawa sawa. Hata ikiwa visenti. Sawa sawa, hata ikiwa visenti. Nyuma ya kamera hapa, sawa, ni mwanafunzi mwenzenu, si ndio maana? Anasoma hapa hapa informatics, MTA. Sawa sawa. Lakini ndio ambaye anafanya nini? Anatafuta kipato kingine. Sio, unaelewa? Inawezekana anapata bumu. Sasa wewe kipi cha ziada cha pembeni unafanya? Sema mwalimu, kamera mimi nitapata wapi? Kaa na huyo jamaa muulize kamera yanipata wapi? Sikafanikiwa. Sisi tunaelewana hapo eh? Wapo watu tunawaona huko mabwenini kwenu wanawauzia perfume, wanawauzia mashati. Eh? Si, ni katika namna ya kutafuta nini? Kipato kingine cha muhimu. Mtu wa kawaida wanasema, mtu wa kawaida ambaye anaishi kawaida, maisha ya kawaida, ana vipato 7. Tunaelewana? Anaishi maisha ya kawaida, ana vipato vingapi? 7. Wewe una kingapi? Tunaelewana hapo? Sasa wewe una bumu, si ndio? Una bumu. Sasa na kuchallenge. Kuanzia leo anza kuongeza kingine, kingine tena, kingine tena na kingine tena. Si tunaelewana? Mwalimu anasema sasa kipato cha pili nitakipataje? Sikia hivi, chukua 1000 kaiweke Tigo Kibubu. Tigo Kibubu anakuwa anakulipa ile riba shilingi ngapi? Kile ni kipato cha pili. Kwa pamoja umewekeza. Tunaelewana hapo eh? Ile 1000 ilipokaa kule bila kuitoa itakuwa inakulipia ile shilingi ngapi? Ile shilingi 90, kile shilingi 100 ambacho unakiona kidogo, lakini kimeongeza kipato chako kwa namna moja au nyingine. Sasa ile shilingi 90 iliyoongezeka kwenye Tigo Kibubu unairudisha huko huko tena kwenye Tigo Kibubu iendelee kukupa zaidi. Si ndio? Kama leo hii Tigo Kibubu wamekupa 90, expect mwezi unaofuata wanaweza kukupa 100. Mwezi mwingine wanaweza kukupa 120, si ndio? Na ukiendelea kuweka nyingi na nyingi na nyingi, unashangaa kuna siku unalipwa 5000, kuna siku unalipwa 10,000, unaenda na unahakikisha hakishuki. Tunaelewana? Kwa hiyo umeweka. Haya, mwingine anasema mwalimu, sasa sikiliza. Kwa hiyo mimi nafanyaje? Okay. Kama kuna sehemu ambayo unahisi wanahitaji pipi, uza pipi. Kwani kuna tatizo gani? Watu wanahitaji flash, kachukue flash mjini weka pale. Kuna mwingine anasema okay, mwalimu sikia, kuna watu wanapenda kweli chips za nani pale. Wanapataje pale? Kwa pale sehemu mjini pale kuna chips nzuri nzuri. Si ndio? Okay. What if I ask these people chuoni, jamani, wanaotaka chips hizi Jumamosi au Ijumaa tunaleta. Tunakuletea mpaka mlangoni. Wewe unapiga hesabu. Zile chips unauza shilingi 2500. Unaambia okay, hizi chips zinauzwa shilingi 3000, si ndio? Kwa maana ya 500 ni ya kwako. Unachukua oda zako kadhaa, unapiga hesabu, nikienda 400 nikirudi 400, si ndio maana yake? Shilingi 800. Nimeleta chips za watu labda 20. Katika kila chips 20 umepata shilingi, katika chips 20 zote kila mmoja amekulipa 500, si ndio maana yake? 500 mara 20 na shilingi ngapi? 10,000. Eh bwana, 10,000 ni ndogo, 10,000 toa 800. Sasa kwani hiyo sio biashara? Sio chanzo cha mapato? Kuna mtu anauza biriani pale, anauza shilingi 4500. Wewe ukiwaambia jamani, sikiliza hiyo 500 nauli naenda kukuletea. Lakini wewe uendi kumletea kila mmoja peke yake peke yake, unaenda kuwaletea kama kikundi. Si ndio maana yake? Kwa hiyo utachukua 500 ya huyu, 500 ya yule, 500 ya yule, 500 ya yule, utatoa tu hiyo nauli. Mwisho wa siku wewe una biashara. Tunaelewana? Chanzo kingine cha mapato. Umeongelewa hapa kuhusu biashara mbalimbali. Chanzo cha mapato. Je, unakosa kuwa na vyanzo 7 vya mapato? Huyo ni mtu wa kawaida. Tunaelewana hapo eh? Ambaye ni mimi na wewe. If there is light in your heart, you will find your way home. Umesikia? If there is light in your heart, you will find your way home. Home ni wapi? Mafanikio. Si ndio? Ili ufikie mafanikio, kwanza washa moto ndani ya moyo wako, washa taa.
Ile taa itamulika mafanikio yako. Unawashaje taa? Mawapeni hapo njia karibuni tano, sijui sita na zaidi za kuweza kujitambua au kufikia uwezo wako kamili. Tunaelewana? Basi nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Usiache kusubscribe kwenye Elimika Mtandaoni. Thank you.